Yes, sawa. Kutokea SA South Africa unaitazama, inaitwa Hot Chamber and moja kwa moja pia naendelea kukujuza machache kati ya mengi, na tulikujuza pia kwamba Tiffah Dangote ametupromise na amejipanga ile kinomanoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za Krismasi. In short ni kwamba Zari the Boss Lady pia atakuwepo hapo Dar es Salaam. Nafikiri hili hapa pia tunasubiri kuona uthibitisho wake. Nafikiri pia kutakuwa na mambo mengi sana, lakini nikujuze tu kwamba leo bwana Tiffah Dangote, mtoto mdogo mwenye mambo fulani hivi heavy, ametujuza moja kati ya vitu ambavyo anatamani kukutana navyo pale ambapo atakuwa ametua Dar es Salaam, na nitakujuza pia machache kati ya mengi ambayo baadhi ya Watanzania wamejaribu kumshauri Tiffah Dangote, lakini pia kwenye utani mwingi ambao nimekutana nao pia kupitia maoni ya Watanzania. Bana, kuna baadhi ya raia wanamwambia Tiffah Dangote njoo tu, lakini kuna kitu kinaitwa TANESCO sasa hivi. So huo ni moja pia kati ya utani ambao mimi nimekutana nao hapo na nitapita nao. Na hiyo hapo pia ni moja kati ya jibu ambalo amepewa mara baada ya kudai kuhusiana na mambo fulani hivi za joto na nini, ni kama haamini hivi, so anahitaji msaada kidogo. So sawa bwana, unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi na ukaniambia pia unaitazamia kutokea mitaa gani. Hii hapa inaitwa HOT Chamber, tukaenda sawa. Pia ukaniambia pia mimi na enjoy kuitazama Hot Chamber kinoma noma kutokea mitaa fulani, itakuwa ina sound ile kinoma noma pia, au vipi bwana? Sasa nikujuze tu kwamba ewe moja kati ya mashabiki zake Tiffah Dangote, popote ambapo unatokea sasa hivi, na shabiki pia wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ambaye umejipanga pia kusherehekea Christmas hii hapa. Kwa wale ambao mlikuwa mnatamani pia kuiona familia ya Chibu, salamu ziwafikie tu kwamba Zari the Boss Lady alitujuza mwanzo kabisa kwamba Tiffah bwana atakuwepo hapa nchini Tanzania, na mwanzo binti alikuwa kama hayuko tayari hivi, lakini sound za bi mkubwa mamake na Platnumz mama Dangote zilifanya poa pia kuhakikisha familia hii hapa inadondoka Dar es Salaam. Maswali yalikuwa mengi pia kwa wananzengwe kwa sababu familia ya Chibu bwana ni familia fulani hivi ya Kiislam, yani Islamic kabisa wa jamaa. So watu wakawa wanaona pia kama wanaweza wakaharibu shughuli za watoto wa watu bwana. Unajua kina Tiffah anataka kushangweka na Christmas alafu unajua moja kati ya swali ambalo kiukweli mimi pia nimekuwa naweza nikasema sina uhakika 100%, basi ni pamoja na dini ambayo Tiffah Dangote pamoja na familia yake wamekuwa wakiifuata. Yani sina hakika mpaka sasa hivi kama Tiffah ni mtoto, ni dini yake ni mtoto wa Kiislamu ama ni Kristo, kwa sababu sina experience sana kumuona Tiffah akienda msikitini ama kanisani, lakini nimekuwa na nafasi kubwa ya kuona Zari the Boss Lady akisherehekea sana sikukuu za Kikristo. Ni kwa mfano ni sikukuu hizi hapa za Krismasi, namna ambavyo huwa anapamba nyumbani kwake, namna ambavyo huwa anaziheshimu na kucelebrate. Kwa hilo nitajitahidi pia kulisogeza kwenu, cause nafahamu pia huenda Zari the Boss Lady akawa ni yupo upande wa dini ya Kikristo, lakini familia yake kwa mfano tunafahamu kina Tiffah ni wa babao ni Muislam, so inawezekana pia wakawa wamefuata dini ya baba ama ya mama. So kwa hili pia unaweza kunijuza pia kwa experience yako, kwa sababu mpaka saa hii hapa mimi sina hakika 100% Tiffah ni dini gani, but kwa mujibu wa baba basi tunafahamu pia huenda yeye pia akawa mtoto wa Kiislamu au vipi bwana. Lakini kujuze tu kwamba huenda Christmas hii hapa ikafana ile kinomanoma Tanzania kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu kipenzi chake Tiffah D Dangote atakuwepo nyumbani kwake pale kwa ajili ya kusababisha na kuweka vitu pia viweze kwenda kwenye mstari. Najua pia kulikuwa maneno mengi hapa katikati. And by the way, pia hii hapa ni moja kati ya story ambayo imepelekea watu wengi pia kusema da, kweli bana, inawezekana Dylan kule kutokea kwa Mobeto Hamisa akawa sio kwetu, kwa sababu Chibu yuko busy sana na familia yake, lakini yule janja amemweka mbali sana. And by the way, yeye mwenyewe pia Chibu amekuwa hatoi majibu ya kutosha. Furaha iliyoje kwa Chibu. And hii hapa inathibitisha pia ushirikiano mzuri ambao yuko nao yeye Pamoja na Zari the Boss Lady, hasa linapokuja suala zima la malezi ya watoto wao. Ndio maana basi unaona kina Tiffah Dangote wanadondoka Dar es Salaam kwa Mama Dangote kwa ajili ya kuhakikisha suala zima la Krismasi linaenda poa, linaenda safi kabisa. Nafikiri hii hapa ni moja kati ya habari njema kwa timu Chibu na timu Tiffah Dangote pia. Unajua siku hizi kuna zile timu ndogo ndogo, na watu wengi pia walikuwa wanatamani kuona kitu ambacho kita happen Dar es Salaam Tanzania baada ya kina Tiffah kutua. Sasa bwana Tiffah Dangote leo mapema akiwa na mamake mzazi Zari the Boss Lady amesikika akifanya mahojiano ya hapa na pale, mamake akimuuliza pia, na ametuandikia kwenye caption kwamba ana mahitaji madogo tu ambayo anahitaji pale ambapo atakuwa ametua Tanzania, na moja kati ya jambo ambalo amehitaji kuliona atakapokuwa ametua Dar es Salaam ni moja kati ya jambo ambalo sio rahisi kupatikana, japo linapatikana kwa uchache wake. Unajua uchache wake ni upi? Anahitaji kuwa na kajiubaridi fulani hivi pale ambapo atakuwa ametua Tanzania. Ni kama mambo za joto haamini kabisa hivi, lakini wadau wanamwambia Tiffah, kuna kitu kinaitwa TANESCO hapa Tanzania, so inabidi uvumilie kidogo. Lakini pia kuna wengine wanasema kuna watu wanaitwa Dawasco pia hapa Bongo. Hao watakutana nao tu bwana sasa hivi. Unajua ni nini ambacho mimi nakimaanisha saa hii hapa? And by the way, hivi ni moja kati ya vitu ambavyo baadhi ya mafans wamejaribu kucomment kwenye page yake pale down wakimjuza hivyo mara baada ya kudai kijiubaridi fulani hivi, lakini wamemwambia hivyo. Mimi naamini pale kwa Chibu generator zipo za kutosha. So enjoy kinoma noma kwa kile ambacho yanakihitaji. Endelea kuisubiri hii story na undani wake zaidi mara pale ambapo Tiffah pia atakuwa ametua hapa nchini Tanzania. Mimi nikujuze tu kwamba moja kati ya chombo ambacho kitakusogezea undani wa story hizi mara baada ya Tiffah kutua hapa Tanzania basi ni hii hapa inaitwa Hot Chamber. Sisi tutafanya hivyo. Mida hii hapa mimi na sign out.